Kikuku cha mama Roda kimekula mtama wangu, nikitaka kukifukuza mama Roda ananikata. Ai mama! Kikuku cha mama Roda kimekula mtama wangu, nikitaka kukifukuza mama Roda anani. Ai mama! Kikuku cha mama Roda kime.
Bwana, hem, subiri kidogo. Hivi wewe kweli mganga wewe? Au mwimbaji wa Bongo Flava wewe? Yaani toka nimekuja hapa baada unisikilize mimi mteja unaimba kikuku cha Mama Roda. Wewe mganga au mwimbaji wa Bongo Flava wewe?
Acha shobo, acha shobo na maisha. Upo kilingeni, umekuja nikutibie.
Wewe una nidhamu wala una adabu. Mganga gani una adabu wewe? Yaani nimekuja muda wote hapa wewe unaimba nyimbo kikuku cha Mama Roda kinakula mtama. Nyimbo hizo sisi tumezizoea kuzisikia. Kwa taarifa yako huwezi kunipiga kwa staili hiyo. Unatakiwa uwe na nidhamu. Alafu kitu usichokijua bwana, mimi nishapita kwa waganga wengi sana. Wewe sio mganga wa kwanza kuja. Kwa hiyo hamnisumbui. Mtu anapokuja na shida yake, muelezee shida yake uitatue.
Tulia kenge wewe, chogo kaa mwiko. Wewe shida yako naijua na matatizo yako yote nayajua. Wewe umekutana na jini. Uongo.
Hapo sasa naamini kwamba wewe ni mganga kumbe. Kweli bwana, mimi nimekutana na jini. Hello. Wewe kweli mganga bwana. Du. Wewe kweli kiboko. Sasa labda nikuulize swali moja. Kweli nimekutana na jini na ili niamini zaidi kwamba wewe ni mganga. Unaweza kuniambia baada ya jini yule kunitokea mimi aliniambia kitu gani?
Mimi ndo mganga Mwakatobe, hakuna yoyote anayenisumbua.
Sawa, wewe mganga Mwakatobe, nataka nijue nilipokutana na huyo jini aliniambia nini?
Jini alikuomba jelo. Uongo.
We kiboko bwana. Alalalala, we mganga bwana.
Mimi ndo mganga Mwakatobe, hakuna kinachonishinda. Mimi natafuna mkaa na jambagiza totolo.
Hapo kidogo umeniacha mganga. Yaani unatafuna mkaa alafu unajamba giza totolo. Yaani huku kujambagiza totolo ndo kujambaje? Yani sijakuelewa.
Nina majini wengi sana na tiba zangu ninazotoa hazipingiki. Nikitibia nimetibia. Mimi natibia kwa kutumia upupu. Utaelewa tu, Tanzania elimu bure, utaelewa.
Sasa unanisaidiaje? Kweli mimi nimekutana na jini katika mazingira ya kutatanisha, na hilo ndio swala ambalo mimi limenileta hapa. Ananisumbua sana. Sasa siku ya kwanza ameniomba jelo, siku ya pili ameniomba tena hela anunue juisi nzito ya embe, anunue suna maandazi yale. Kweli jini anataka juisi ya embe na maandazi kweli?
Huyo ni jini wa kike, huyo mchumba tu kwangu, hawezi kunisumbua. Dawa ya mwanamke inabidi aongee na mwanamke mwenzie. Ngoja niwaite majini aongee nao, nimuite mwanamke mwenzie Maimuna aongee naye. Wakulu, wakulungwa, wakulu, ai, wanakuja wakulu, wakulu, wakulungwa, ai,
Wanatokea wapi?
wanatoka mbali sana, wanatoka baharini, bichi kidimbwi, wanakuja wakulu, wanakuja. Ah! Nawaita wakulungwa, nawaita, ai, wanakuja.
Ha, babu we, habari yako? Salama.
Salama, kwema.
Chechei.
Chechei.
Ha, babu we handsome. Yaani nikwambie kitu babu mimi ndo Maimuna, sawa? Halafu nimedamshi. Sawa? Nimekuja hapa huyo jini aliyokutokea shoga yangu, tena shosti yangu, eh? Lakini anatuzalilisha, anatuzalilisha, eh? Iwaje jini anakuomba jelo? Ha, mwanamke anakuomba jelo, mwanamke wa jini. Ujinini tuna mihela, tuna minini. Yule alikuwa anakutaka babu, eh? Anakutaka lakini anashindwa kukuambia. Upo nyonyo, upo titi, eh?
Maimuna, subiri kidogo. Mimi sio nyonyo bwana. Sio hiyo, usiniambie nipo nyonyo bwana tafadhali.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Babu we, midevu kabla shachachandu, mi ndo nakwambia sawa eh? Yule alikuwa anakutaka, yule ana shida lake, ana lake jambo. Ha, anatuzalilisha yule mwanamke gani? Anatushinda hata sisi. Mimi hapa nikwambia unavyoniona babu eh? Sharifu bwanangu, Makata bwanangu, mimi nadanga kweli kweli na nawachuna subiani na mchuna vijihela na anatulia namweka hapa. Ha, kwa nini atuzalilishe? Nakwambiaje? Nitakupa dawa, nitakupa tiba, sawa babu eh? Nitakupa tiba eh?
Naam.
Nipe mkono wako. Marhaba, umeona mkono eh? Hapo nimekupa tiba, nimekupa dawa babu eh? Sawa eh?
Dawa ndo mkono.
Hii ni dawa. Yule jini akikutokea eh? Akikutokea akitaka chochote, wewe usiongee naye, mpe mkono babu eh? Sawa eh? Unampa mkono, hatapiga kelele moja tu, halafu atayayuka, hatakuona tena, na wewe hatokutokea, hatokusumbua. Umenielewa eh?
Hapo Maimuna, mimi nimekuelewa vizuri sana. Yaani kwanza mimi nashukuru sana. Kwa hiyo nikimkamata mkono tu biashara imeisha.
Yaani kila kitu kimeisha.
Sasa nilikuwa na wazo moja. Inawezekana labda nikamvizia labda mkono wake, nikamkamata, nikamminya, apige kelele, alafu akiayuka asirudi tena. Inawezekana hapo?
Ha, midevu kabla shete chandu, umvizia ili iweje? Jini haviziwi babu eh? Ovyo. Oh. Jini haviziwi. Jini yule unampa mkono, sawa eh?
Sawa Maimuna, mimi nimekuelewa sana.
Eh. Lakini ule mkono ukiukamata unaung'ang'ania, unaung'ang'ania babu kwa laa zako, sawa eh?
Ah, nina matatizo Maimuna, sasa nitang'ang'ania mkono wa jini kwa raha kweli, kuna raha hapo? Hapa tupo mimi na pressure nimekuja hapa. Kuna raha kweli ya kumkamata mkono wake?
Hilo limeisha. Umekuja kwangu limeisha. Kila kitu kitakuwa sawa, sawa babu eh?
Basi mimi nashukuru sana.
Haya, mimi narudi ujinini.
Haya.
Naenda zangu ujinini. Narudi baharini vichikidimbwi. Narudi ujinini jamani. Ah, narudi ujinini. Ai!